Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi sana ambayo yataweza kutusaidia kwenye safari ya kumtumikia Mungu. Na leo nataka unapoona ndoto hizi, basi jua Mungu anataka uombe sana. Unapoota ndoto hizi, Mungu anahitaji uchukue hatua ya kuomba sana. Ukisoma kitabu cha Luka 1:37, Biblia inasema kwamba hakuna kinachoweza kutowezekana kwa Mungu. Nikiwa na maana gani? Kwa Mungu yote yanawezekana. Tunamwona Elia aliweza kuomba mvua isinyeshe kwa miaka 3 na miezi 6, lakini akaomba mvua ikanyesha, akaomba moto ukashuka ukateketeza wale maakida 50 waliokuja kumkamata, akaomba moto ukashuka kutoka juu ukaramba sadaka ukafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo kwenye maisha yako unachotakiwa kujua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo makubwa hata kuliko unavyodhani. Ndio maana Mathayo 7:7 maandiko anasema omba utapata, tafuta utaona, bisha utafunguliwa. Lakini Yeremia 33:3 anakwambia niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ukiona ndoto hizi basi unahitaji uombe sana. Ndoto ya kwanza, unapoona kila wakati unazini ndotoni. Kuona unazini ndotoni ina maana ni adui anayefuatilia hatima yako, maisha yako, uchumi wako, ndoa yako, familia yako, na si kitu cha kufumbia macho. Ndoto ya pili, unapoona unaona mbwa kila siku. Mbwa labda anakupanda, anakung'ata, anakukimbiza, au unawaona mbwa, ina maana asilimia kubwa ndoa yako au mahusiano yako yako hatarini. Lakini maroho ya majini mahaba au roho za zinaa ina maana zinakuandama. Kwa utakuwa ni mtu wa zinaa sana, au utakuwa unaharibu ndoa au mahusiano yako yanavunjika. Ina maana ni watu wa karibu yako ambao ni maadui wanalenga kukuharibia maisha yako. Lakini ndoto ya tatu, unapoona ndotoni kila mara unalishwa vyakula muda mwingine na watu usiowajua. Ukiwa unaona kitu kama hicho, basi jua Mungu anachokuwa anahitaji. Anahitaji ubadilike. Anahitaji ubadilike ili weje? Ina maana utoke kwenye level ya kutumiwa na shetani, uanze kutembea na uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Mamilioni ya watu leo hatima zao zimeibiwa. Kama tunamuona Esau, hatima yake inaibiwa au inapotea ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya chakula cha mlo mmoja. Kwa sababu ya kupewa chakula cha mlo mmoja, ina maana anapoteza baraka zake za mzaliwa wa kwanza ambazo Yakobo alichukua. Ndio maana mpaka leo kuna kabila la Israeli lililobarikiwa na Mungu. Lakini ndoto ya nne ambayo unatakiwa uombe sana ni pale ambapo unakuta umefungiwa sehemu na hauwezi kutoka, au umepotea na hauoni njia, au upo kwenye pango na hauoni njia namna ya kutoka. Hiyo yote ni ishara ya kufungiwa hatima, maisha, mwelekeo, ndoa, familia na chochote chako. Ina maana adui amefanikiwa kukuweka kwenye kifungo ambacho kukitoka itakuwa ni ngumu. Lakini ndoto ya tano ambayo unatakiwa uombe sana ni ndoto ambayo unaona Mungu amekubariki au unaoneshwa hatima ya maisha yako. Ndoto yoyote inayoonyesha hatima au baraka zako, mfano unaona matunda au unaona shamba limestawi, Unahitaji uiombee sana. Ina maana asilimia kubwa shetani huwa anageuza baraka zetu, au Mungu amekuita kama mtumishi. Hiyo ndoto iombee sana, kwa sababu shetani atapambana kufunga maisha yako ili azuie zile baraka ambazo zimepangwa kwa ajili yako.